Boychindu TV.
Mambo vipi wa Tanzania, na muda huu tupo live kutoka hapa hapa Boychidu TV. Leo tupo mtaa kwa kijana mmoja ambaye kila wakati imekuwa gumzo mtaani akiwa anaongelea kuhusu Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia tunataka leo tukutane naye tuongee mawili matatu, tujue yeye anatushauri nini kuhusiana na utendaji wa Paul Makonda. Karibu hapa hapa Boychidu TV, ni kwamba tuko live na tunaenda kukutana naye tuone anatueleza nini na mbele ya jamii anashauri vipi. Karibu sana, endelea kutufuatilia katika channel yetu ya Boychidu TV. Live na sasa hivi tumekutana na huyu kijana anatutambulisha majina yake mawili matatu tupate kujua, kwa sababu imekuwa gumzo sana. Kila mtaa akipita yeye ni mtu wa kumwongelea Mheshimiwa Paul Makonda, na sasa hivi tunaenda kumhoji anatueleza nini kuhusiana na Mheshimiwa Paul Makonda. Karibu sana, mambo vipi?
Safi bwana.
Ehe, tuambie wewe ndo kijana ambaye umetrend sana mtandaoni ukiwa ukimwongelea Mheshimiwa Paul Makonda. Hebu tuambie kilichokuvuta kwa Mheshimiwa Paul Makonda ni kipi na umeona nini? Karibu sana.
Asante sana. Na mimi Paulo Makonda anatetea sana wanyonge kama sisi. Nakumbuka sisi familia yetu tumeshawahi kufanyaje kudhulumiwa, lakini Paulo Makonda alivyokuja yeye tumeongea shida zetu na ametutatulia na sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Na upi ushauri wako kwa watazamaji wa Boychidu TV au kwa jamii ambayo ni yetu sisi sote kiujumla, unashauri nini?
Mimi kwa shauri wananchi, cha kwanza waipende sana serikali yetu, kwa sababu Paulo Makonda anafanya sana jitihada kuwatetea wanyonge wote wanaodhulumiwa mashamba, nyumba na mambo yanayohusiana na ulisi, lakini yeye anatatua sana hizo shida zetu.
Ulifikiri yeye labda kitu gani kilingefanyika ili watu wazidi kumsapoti na kumuunga mkono Mheshimiwa Paul Makonda?
Mimi nachoona hapo ni ushirikiano, tuwampe ushirikiano, anahangaika sana anapambana.
Tunaona sehemu nyingi katika ziara yake yote ambao akishiriki na akihutubia, naona mimi binafsi nimekuwa mtu miongoni mwa mtu ambaye namfuatilia Paul Makonda. Nimeona akiwa akinyosha serikali au akinyosha Tanzania. Sasa Tanzania ilikuwa imepinda, sasa hivi naona imenyoka. Hili swala unalionaje?
Sana. Mimi hapo swala hilo la serikali kupinda kiukweli ni kweli, kwa sababu kuna viongozi wengine walikuwa wanatufulisha sana, walikuwa wanachukua sana rushwa.
Haya, ushauri wako ni upi kuhusiana na hili?
Shauri kwanza, cha kwanza wananchi tu tuna upendo na viongozi wetu. Kitu cha pili, sisi vijana tujitokeze kwa wingi kuipa support serikali yetu.
Swali langu ni hili hapa. Unaishauri nini serikali yetu ambao inaongoza wa Tanzania au wananchi, lakini sasa inaididimiza tena Tanzania kwa manufaa ya kwao binafsi? Unataka waige nyayo za nani ili Tanzania inyoke?
Nataka waige nyayo za Paulo Makonda na rais wetu Samia Suluhu, kwa sababu wenyewe ndio wanapambana sana kututetea sisi wanyonge, ila viongozi wengine naona kama wamejisahau.
Naomba brother upite hapa. Naomba upite hapa brother. Naomba usogee kwenye kamera hapa brother. Tunataka kujua, tunataka kuiga mfano wa nani na nani anatupambania wa Tanzania. Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje boy?
Poa poa.
Kama kawaida.
Brother, tunakutajia majina yako mawili.
Mimi naitwa Hamis Mohamed Minda.
Okay. Hebu katika serikali yetu hii ya awamu yetu hii, ni kiongozi yupi ambaye amekufurahisha na anaupiga mwingi na amenyosha Tanzania sasa hivi?
Mama Samia sina swala naye, Mama Samia anapiga kazi na vijana tunaambia kwanza, yani namshukuru Mama Samia kwani yani alivyoambia kwamba ni msingi wa mziki wa Singeli kwamba yani uhitimisho katika Tanzania, namshukuru sana. Mimi mwenyewe ni msanii wa Singeli. Mama Samia alivyo yuko pale, yani kwani na kwani kwamba Mama Samia yupo vijana pamoja na sisi, na kweli Mama Samia hana baya kwa upande wa vijana.
Safi sana. Na brother, unaonekana unajiamini sana. Tunataka kujua
Ndio.
kitu kimoja tena. Je, katika serikali yetu ukiachana na Mama Samia Suluhu, ni kiongozi yupi ambayo amekuja kutetea wanyonge na amekuja kuinyosha Tanzania na amekuja kupambana na rushwa?
Ya. Ndio. Ya. Sawa sawa.
Kwanza ni tukiacha swala hapo, yani tuache Pombe Magufuli marehemu hayati mpaka sasa hivi alomwachia ni Mama Samia, anakuwa kama anafuata uongozi ni ule ule. Mama Samia anafuata nyakati zile zile katika uongozi wangu wa serikali, kutokana mimi mwenyewe napata riziki zangu za magani kuhusu serikali, mimi haina baya kwangu.
Okay. Na je, wakuu wa mikoa na tofauti na Dar es Salaam, ni mkuu wa mkoa gani ambaye anatetea wananchi na anapigana na vita vya rushwa kupungua na kukemea kabisa mambo ya rushwa yaishe?
Ndio. Wa Dar es Salaam. Ndio. Mkuu wa mkoa kwa sasa hivi, kwa mfano kama alivyokuwa Paul Makonda, ni yule pale namkubali, anafanya kazi kubwa, ndio maana mpaka nifike mwenyewe, yani nipo barabarani. Mama Samia naonekana yupo na Paul Makonda, yani kwenye madaladala anaonyesha kutokana vipi yule amemkubali mwenyewe, anamuonyesha kutokana nini, bado ndio gaiza sio wenyewe, yani tupo katika vigezo fulani.
Ushauri wako, ujumbe wako kwa Paul Makonda na Mama Samia Suluhu au kwa serikali yetu, ujumbe wako ni upi?
Ndio. Ujumbe wangu mimi, yani vijana kama sisi vijana tunajitegemea, tufanye kazi na maendeleo yanakuja. Ni tuache ule ujanja ujanja, tufanye kazi na mama atatusaidia, ili kwanza kazi muhimu, kila kitu jinsi ilivyo, kwanza tufanye kazi, hela ije, yani katika kuombaomba hivi, fanya kazi na hapo ujumbe wote, hela itaendelea kupata, haina shaka.
Shukrani sana. Sasa labda ungemweleza nini Mama Samia Suluhu au Paul Makonda kwa miaka yote ambayo wametumikia Tanzania, ungemweleza nini ambacho angeongeza au kingeongezeka au kingepungua?
Namshukuru sana Mama Samia, mpaka sasa hivi anatimiza ni serikali yake miaka 3 amefanya kazi, na sisi vijana tunamuendelea kutokana vipi afanye kazi, na sisi wenyewe vijana tupo na changamoto, tutaendelea kupiga kazi. Hakuna kitu cha bure, lazima ufanye kazi. Na Mama Samia hilo swala anazingatia, tupo Makonda anazingatia kuhusu kazi muhimu, kwanza tuache ujanja ujanja.
Big up sana na tuko live bila chenga, tunatokea hapa hapa Boychidu TV. Utaendelea kupata matukio na habari kaza na kaza. Eh bwana, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyewe wa machimbo hii Vituka hii hapa.
Yombo Vituka.
Yombo Vituka
Pamoja sana na unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara, yani mfanyabiashara, mimi ni conductor ama ni conductor, sema nina mwelekeo na kazi wangu jinsi ninavyokia na riziki napata.
Okay. Kwa Paul Makonda unafikisha salamu gani?
Paul Makonda namshukuru sana. Kwanza Paul Makonda ameendelea yani katika kwanza uchunguzi wa kidaladala, sisi wenyewe tunafanya kazi lakini nini yani anaendesha yani serikali tunaongea naye. Namshukuru sana Paul Makonda jinsi yani ufanyaji wake wa kazi.
Shukrani sana na tukutakie weekend njema.
Asante sana.
Kama kawaida unavyoona wananchi wameamka na wamechangamka kweli kweli kuhusiana na swala la serikali. Serikali yetu kifupi, changamoto zipo na tunaenda sasa hivi kumhosti brother yangu. Mambo vipi bro?
Salama kwema kabisa.
Tunaomba kujua majina yako matatu.
Mimi naitwa Yusufu Kulwa Maige.
Mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Ibuza.
Okay. Katika serikali yetu uongozi wa awamu hii umeona uongozi umeleta manufaa gani kwako au ni changamoto gani ambayo unapitia katika uongozi huu?
Binafsi kwenye upande wa uongozi wa awamu hii ya sita kuna mazuri uliyoyatenda na pia kuna changamoto ambazo nyingine haziko sawa.
Yes. Tutajie hizo changamoto ambazo haziko sawa na hizo kazi ambazo haziko sawa.
Ukiangalia asilimia kubwa sana upande wa viongozi wa ngazi za chini hizi hawatendi vitu weledi kama kipindi kile cha Mheshimiwa marehemu Magufuli. Maana sasa hivi kila mtu anafanya vitu kulingana na nafasi aliyopo. Maana kuna ule msemo uliosema Mheshimiwa Rais akasema kwamba kula sana lakini usifanye nini? Usivembewe.
Yes.
Kwa hiyo kula wanakula lakini unaambiwa usivembewe. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Magufuli alikuwa anafanya kazi kwa uweledi sana.
Sawa.
Japokuwa alikuwa anafanya kazi kwa uoga, ila alikuwa anafanya kazi zinaonekana. Kwa wakati mwingine ukali nao ni mzuri sana katika nini? Katika uongozi.
Katika kazi. Okay. Haya, ujumbe wako kwa Samia Suluhu Hassan.
Ujumbe ni kumsifu tu kwamba kazi inazidi kuendelea.
Safi.
Vijana tunawajibika kama jinsi anavyozungumza.
Ukiachana na Samia Suluhu ambayo ni rais wetu wa Tanzania, ni kiongozi gani ambaye unamuelewa na anatetea haki za binadamu, haki za Watanzania?
Ndio. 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 Yaani mimi kwenye upande wa viongozi, mimi nampenda sana kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Tundu Lissu.
Yupi?
Namuelewaga sana speech zake anazozizungumza.
Okay. Ni jambo gani ambayo Tundu Lissu amelifanya mpaka ukamwelewa?
Jambo gani? Jinsi anavyofafanua muundo wa serikali jinsi ilivyo na jinsi anavyofafanua jinsi Watanzania inabidi ifike sehemu wafunguke kifikra.
Ujumbe wake.
Ujumbe wake tuko nyuma yake, tunamuunga mkono kwa jinsi anavyopambana.
Shukrani sana. Shukrani sana. Lakini pia tumalizie ujumbe kwa serikali yetu ya Tanzania kiujumla. Ujumbe wako ni upi? Wafanye nini na waache kipi?
Ujumbe kwa serikali yetu ya Tanzania ni wasihi tu kwamba hii taifa hili la sisi wote sote, sio la Chadema wala sio la CCM wala sio la CUF. Panapokuwa pana shida tukae chini tuzungumze.
Okay. Shukrani sana na tutajie majina yako tena na unapatikana wapi?
Kwa majina yangu matatu naitwa Yusufu Kulwa Maige, ni mkazi na kabu za kanisani.
Okay. Kabila gani na dini gani?
Mimi ni Msukuma pia ni Mkristo.
Bwana, shukrani sana na tukutakie weekend njema.
Na kwenu pia Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Boychidu TV.